Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na America News. Tunaye hapa Adam mwenyewe katika mechi ya Yanga na Simba ndani ya Washington D.C. Adam mwenyewe, niambie mwanangu, mambo vipi?
Ah, kama kawa mwanangu, long time sio.
Na way back.
Mi na Abu we go way back, man. Michenzani sio.
Yeah.
Michenzani way back.
Way back.
Ah, yeah.
Tuambie, tupe nini kinachoendelea hapa?
Ah, wewe mwenyewe utaona mwanangu, hii timu yetu Simba sio. Hatuna mchezo mchezo. Umeelewa? Hii Simba yenyewe wachezaji kutoka Houston, nimetoka wachezaji kutoka Dallas, nimetoka wachezaji kutoka New York, tuko full nondo. Yaani tukifungwa leo, mimi nitatembea uchi.
Una uhakika gani kama
Na nakwambiaje? Tukifungwa leo ya Mwijaku sio. Mimi nikifungwa leo natembea uchi.
ndio? Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Wa Simba mwanangu, sio nyumbani, sio sisi Simba tuami. Sisi Simba ndio kwenyewe, sio yani. Sio kisha kuwa Simba mwanangu ndio hata kujikata damu hivi mwanangu, damu inatoka nyekundu, kwa maana wewe huwezi kuwa Masimba.
Asante sana.
Nashukuru sana mwanangu, sio.
Asante.
Asante mwanangu Abu.
Ala mpwa.
Ah, wanangu, oya Simba oye.
Njoo, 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 njoo. Mambo tunaye mpwa kutoka all the way Houston.
Niambie mwanangu, niambie mwanangu.
Tuambie mambo vipi lakini?
Fresh fresh kaka, mambo vipi?
Karibuni sana Washington.
Nimefurahi mwanangu, nimefurahi kukuona.
Ukiwa kama shabiki na mchezaji ambao unachezea Simba, utakuwa na uwezo wa kushinda leo?
Niambie. Tunawapiga. Waya!
Waya! Una uwezo?
Waya! Tuna uwezo, tuko vizuri.
Nzuri.
Tuna watoto wanakimbia kama ngedere.
Unawaambia nini anko kutoka all the way, anko wetu kutoka kule michezo na burudani?
Ako michezo na burudani. Tuko pamoja.
Udhaifa.
Mzee Mzaifa, chukua kitu hicho.
Wewe unawaambia nini anko kutoka all the way? Anko mwenyewe michezo na burudani.
Tumefika mwanangu. Yaani leo tunaupiga kwa ukweli. Sio kwenye magrupu tu.
Ndio.
Tupo na Mswahili fulani atarekodi vitu.
Tunaye Kerry all the way hapo Washington D.C. Kerry, kule wachezaji mashabiki wa Simba wanasema leo watakupigeni.
Yes sir. Hawezi.
Wameonaje katika mechi ya leo katika Simba, mechi ya mashabiki wa Yanga na Simba hapa Washington?
Kuanzia Simba tushafunga mara 10 katika miaka 20. Tumetufunga mara 3. Kwa hivyo sisi tunaongoza.
Ndio.
Right? Katika 2021 to all the way to 2024.
Ndio. Ndio.
Simba hawezi kutufunga.
Sawa sawa.
Na tunawachapa leo sisi.
Mwanangu, taja jina lako kamili alafu niambie mechi ya leo.
Mechi ya leo ni nzuri sana, ni mtanange wa Yanga na Simba ughaibuni.
Ndio.
Jina langu ni Banji Jemdeve na mpaka dakika tumefika, tumejiandaa vizuri, tuna wachezaji wenye nguvu na wa kutosha.
Aha.
Kwa hiyo wakati wote tuna uhakika kwamba kama Yanga tutaibuka na ushindi leo. Mechi ngumu, mechi ngumu na vijana haina mchezo.
Nini katika mechi hii hapa, mechi ya Yanga na Simba, mashabiki ndani ya Washington D.C, mnajifunza nini kule nyumbani labda?
Najifunza hii ni dabi ya Yanga na Simba, kama dabi ya kule ndio inakuwa ndio dabi ya hapa.
Yeah.
Tulipo tumejiandaa vizuri kuhusu jezi, kuhusu wachezaji wetu na mazoezi kama unavyoona jinsi ilivyo, na wakati wote kuanzia sasa hivi 5:30 nafikiri
Sasa itawafunga ngapi?
tutafunga hapa. Yani tumekosa 4-0.
Natokea wapi?
Mimi natokea Brooklyn, New York.
Naona umevaa jezi ya Brazil, maanisha kama ni jezi ya Yanga, manjano kwa kijani. Hapa tuna tofauti na jezi ya Yanga. Mambo vipi kwanza?
Safi kabisa, tuko katika furaha kubwa leo hapa Washington DC. Kwa mechi kubwa sana baina ya Yanga na Simba. Mechi ya upinzani tangu nyumbani Tanzania hata huko ughaibuni, hata Marekani, mechi hii itakuwa nzuri sana, upinzani mkali sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko tayari wana Yanga na tunawafunga Simba bila wasiwasi.
Sawa sawa. Asante. Nini maoni yako?
Yangu ushindi na furaha, furahi, enjoy, tumekutana wageni wamekuja kutoka miji mbalimbali, tumekutana hapa leo DC, tunafurahi.
Ibra, wewe ni kama mmoja kati ya wachezaji ambao wameshacheza sana pambano hili la mashabiki wa Yanga na Simba ndani ya Washington D.C, mkongwe mwenyewe Ibra all the way from New York Brooklyn. Naambia nini? Tuambie utabiri wako kwenye mechi ya leo.
Utabiri wangu kwenye mechi ya leo kwa jinsi nilivyojiandaa, hawa Simba leo wanachezea kwa sababu ili kulinda heshima ya timu ya Yanga na mafanikio tuliyoyapata hapa tulipofikia, lazima Simba wakikutana na sisi lazima walale.
Ndio.
Tunawakanda Simba leo, tunawakanda wala halina mjadala. Timu yangu imekamilika na mimi ndio mwenyewe organize mwenyewe, kwa sababu ninajua ninachokiongea, kwa sababu nimekiishi.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa Simba leo anakandwa.
Tumemkosa Mzaamu kutoka katika burudani na michezo kule grupu letu la michezo. Unaambia nini Mzaamu?
Mzee, nakwambia umekosekana wewe tu hapa leo. Ungesimama golikipa, kwa sababu hii timu jinsi ilivyo imara, hata golikipa akisimama mzamu tunashinda.
Ndio. Asante sana. Swali fulani all the way Washington D.C.
Imeisha hiyo.
Mimi ni shabiki wa Yanga na hapa Yanga inacheza, na kawaida Yanga hapa katika mtanange wetu hapa D.C, mila yetu ni kuwapiga, na kwa hivyo leo tunaendeleza tu ile mila, tutapiga tu Simba hapa. Kama unavyoona kikosi kimejipanga vizuri, na kwa kweli kuna mafundi Upande wa defense, lakini pia kuna washambuliaji chipukizi ambao wana kasi na hakika leo utaona ushindi tu. Nafikiri maoni yangu ni hayo na utaona mwenyewe.
Lakini inakumbusha vipi katika mechi kama hii tu? Inakumbusha vipi mechi kama hii kama Yanga na Simba umeiona kwa siku ya leo?
Inanikumbusha nyumbani Yanga na Simba ilipokuwa inacheza, ushabiki wachezaji wa uwanja wa Mkapa wanavyojaa mapema na kuwa wako tayari kuanzia saa 6 mchana. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kinachokunikumbusha mimi.
Tuko hapa Newcastle, Silver Spring, tumekuja kuangalia pambano huu wa Yanga na Simba. Swali fulani all the way Washington D.C, nifuatilie. Tunaonesha tu namna gani watapocheza katika mechi ya leo. Asante sana.
This is not good.
Asante sana.
All right, guys. No. If we
Imba Mungu ibariki pesa kwanza. Huwezi.
Guys, we're gonna go, we're gonna start shaking hands with the referee. Shake hands.
Vijana wangu.
Pokea simu yangu. Sifa nalalamika tu nimpigie simu.
Mabingwa wanailetea heshima nchi ya Tanzania. Ndio wanasalimiwa leo,
Yeah, I know. Akiwasalimia. Okay. Kenny.
What's your name?
Kenny.
Nice name.
Sababu ongea Kiswahili bwana. Ewa, ongea nao. 1 minute, I need to talk. We need to talk. We need to talk.
Nipige picha hapo katikati.
Dual citizenship. Dual citizenship. Dual citizenship. Dual citizenship. This guy can make it happen.
That's it. That's it.
Dual citizenship.
That's it. That's it.
Dual citizenship.
That's it.
Dual citizenship.
That's it. That's it.
Okay, all right, we can talk.
That's it.
We can talk right now. All right, that's good.
Asante sana.
We just need your word. A couple few minutes for your words for both of the teams. Guys, let me talk.
Nani weka hivi kidogo?
Be quiet. Be quiet a little bit.
22.
Habari zenu? Wote mnafahamu Kiswahili au?
No, not really, not really. But whatever you're comfortable with.
Okay. How are you doing, my friends? Yeah, my name is Ken Ofes Manuela. I'm the defense attaché in the Tanzania Embassy, and I'm here on the behalf of the ambassador. Sikanza could not come here, but we appreciate what you are doing. Simba and Yanga, they are great teams in Tanzania, and not only in Tanzania, even in East Africa and the Africa.
Yeah.
So I think that you will have fair play. Don't injure each other, just play fairly.
Yeah.
And wish that you have a fair play, and we hope to have a nice game this evening. I wish you all the best. Thank you. And have a nice play. God bless you.
Thank you.
Clap your hand.
Shake hands. Hold on, hold on. Shake hands. Shake hands. It's a fair play, guys. We rivals.
Thank you, Mheshimiwa.
Don't kill each other, right?
Shake hands.
Right, right. Yanga na Simba serious.
Haya, tunaona tayari mwakilishi wa balozi amesha kuja kuwasalimia.
Friendly game. Please kill each other the field.
Hii ni friendly game kama wanavyosema, ni June 17 ikiwa ni mechi ya kirafiki na mechi ambazo zinachezwa kila siku tu, mechi za mashabiki wa Yanga na Simba. Nikiwa ni mimi Mswahili fulani all the way hapa Washington DC, tuko katika uwanja Green Castle, Silver Spring Maryland. Tunamuona pale Mpwa. Asante sana.
Mwanangu sio Abduli. Sikiliza. First of all, thank you Swahili TV man. Big up. Niliwaambia kabisa kwamba bwana, kama tukifungwa leo Simba nitafanya nini? Nitatembea uchi. What's the score?
5
Tumepiga 4-2.
4-2.
4-2 mpaka tunaenda off time tunafungwa 2-2. Aulize kipindi cha pili kilichotokea. Piga bao 4. Bila kusema tumepiga goli 4-1, goli 4 1 kwa 1 sio?
Mbona anasema kwamba walikuwa wengi baadhi yao sio Tanzania?
Hakuna. Sisi tumenunua wachezaji watatu. Sisi tuna hela sio? Tumenunua mchezaji mmoja wa Kimexico na wachezaji wawili wa Kiwest. Timu ya Yanga ni timu nzima hata mchezaji mmoja aongee Kiswahili na mtumewafunga. Kweli Sefu na DJ Luka amenunua wachezaji kibao, lakini guess what? Simba oye.
Neno la mwisho.
Nembo wanangu, tutaonana tena mwakani.
Channel gani unaangalia?
Mwakani Swahili TV all day. Sawa.
Tumpe Shebi
Huyu mwanangu Shebi sio? North Carolina's in the building.
You know what it is,
We are in the building all day.
You know what I'm saying?
Wametunyima kombe. Eh bana, kitu kingine. Kombe liko wapi?
Kombe ameiba.
Babu, kombe limeshindwa
No, I give the money to buy the and you guys just steal it.
No, hawajaole kombe halijaletwa uwanjani. Simba kashinda, hakuna kombe. Swahili TV, naomba tufanyie utatuzi wa hili swala. Kombe liko wapi? Kombe liko wapi? Tunataka kombe letu. Tunataka kombe letu, tuleteni kombe letu.
Kwa mara ya kwanza in 10 years Simba wanashinda na kuwapiga kelele. Yanga oye! Sisi ndo wale wale, sisi ndo wenye
For the record, kwa miaka 10 iliyopita Simba kashinda.
Leo ndo umeshinda ya kwanza, nyinyi hamjashinda chochote. Leo ndo umeshinda ya kwanza. Alafu acha nikwambie, wamenunua wachezaji kutoka Nigeria basi.
Simba wamenunua majeshi ya kukodi ya kutoka sijui wapi, sijui Nigeria, sijui Guinea, Sierra Leone. Sio Simba kweli. Simba wachezaji sio Tanzania yani. Ndio majeshi ya kodi. Lakini tushafunga Simba mara 100. Tushafunga Simba mara 20. Leo mashindano moja na kwa balaa. Asanteni.
Haya, tunaye hapa kijana atajielezea jina lake ni nani na amekuja hapa kwa mechi. Je, umeonaje mechi ya leo?
Mechi ilikuwa ina changamoto kidogo, lakini kwa upande wa Yanga tulikuwa tunajitahidi kidogo kukava, ila Simba kidogo ametuzidi kiwango kwa sababu watu wetu wa nyuma walikuwa sio wazuri kidogo. Yeah.
Lakini upande wa mbele kule tulijitahidi kuleta mashambulizi. Kwa mfano mimi mwanzo nilipokuwepo nilikuwa najitahidi kwa upande wa pembeni kule kusukuma mipira na tukafanikiwa kupata goli la kwanza, nikapata goli.
Unatoka state gani?
Natoka New York.
New York. Hii ni mechi ya kwanza, mechi ya ngapi hapa kuchezea ndani ya Washington D.C?
Simba na Yanga, hii ni mechi ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Ya kwanza.
Na mechi nyingine?
Ila mechi ambayo nimecheza nyingine ya Tanzania na Zanzibar.
Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Leo tumekuja hapa, tumemaliza, tumeona kama mechi ya Yanga wamefungwa goli 4-2, lakini kwa miaka 10 Simba na wanashinda, wanafungwa kila siku. Na tunao hapa ndugu zetu wa New York, tunaye Mohamed Adam, tunaye Sheikh Ali na tuna watu wote hapa, watu kutoka New York. Yanga oye!
Yanga oye!